Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lenu popote pale mtazamao. Hii ni Platform Show na hii hapa ni sherehe zetu kama ilivyo ada. Bana, siku ya leo tupo na dada yetu Anifa. Bana, usiku wake mzuri sana ambapo ilikuwa ni kitchen party yake murua na maridadi. Amepata zawadi za kutosha. Na leo kama nitaokota sijui. Nimeona kila kitu, nimeona tutakuja huko. Bana, kwanza hongera sana, hongera sana kwa kuolewa na hongera kwa sherehe yako pia. Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi huko uendako.
Amin ya Rabbi.
Okay, aha, kwa wale ambao hawakufahamu kwanza, hebu jitambulishe kwa sababu mimi nimekutambulisha kama Anifa, lakini wewe unaweza kujitambulisha zaidi kuliko mimi ambaye nimekutambulisha.
Hello guys. My name is Anifa Almas, aka mtoto wa Bimu Masudi Bunduki, mtoto wa Etienne au Ali Almasi.
And Mrs. mbona hujamsema
Mrs. Musa.
Musa? Shemeji yetu anaitwa Musa.
Yeah. Yeah.
Okay. Bana, ndugu watazamaji, kwa wale ambao mnapenda kuenjoy au mnapenda kupumzika, sehemu pekee ambayo unaweza ukafanya nafasi yako ukawa na raha kubwa sana na ukapumzika vizuri ni Maramvya. Kuna moja kati ya Maison de Passage nzuri sana ambayo utakwenda kuenjoy pale na utafanya mambo yako kwa urahisi sana, utakuwa umetulia kwa sababu utakuwa peke yako. Sehemu hiyo bana, maji hayakatiki, umeme ni kama wote, umeme ukikatika wana solar panel pale, umeme unarudi kama kawaida. Maji ni kama nilivyokuambia yakatiki, yaani ni every day kwenda mbele. Kwa hiyo nenda hapa, namba zinapita hapo kwenye screen yako, watafute wa jamaa, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Tuje sasa kwenye upande wa namna ambavyo ulikutana na shemeji yetu. Nataka tufahamu ulikutana naye wapi, ilikuwaje siku hiyo?
Oh my God. Bon, tulikutana kwenye mtandao.
Ah, okay. Mkawa mna chati chati moja mbili tatu.
Yeah.
Na ilichukua muda gani mpaka sijui kama ni kati ya wewe au wewe ndio alianza, ilichukua muda gani?
Tulianza kupendana tuna miezi 5 kisha tukaoana.
Sasa kwa wakati kuingia kwenye mitandao mkapatana, mkawa mnaandikiana, haikuchukua muda mrefu? Ukikumbukumbu zako zinasema kama ni miezi mingapi?
Nimemsumbua sana kusema hivyo.
Ina maana shemeji yetu ndio alikuwa msumbufu, alianza kukukimbilia.
Yeah. Oh, tarehe 12 hii mwezi wa 3 ndo nimemkubalia, ndo tulieneza mwaka kwenye mahusiano yetu.
Bwana, hongereni sana.
Asante.
Na miongoni mwa ule usumbufu ambao ulikuwa mnaona, ulikuwa unaona anakukera sana au ulikuwa hauoni kama anakuletea baraka kabisa?
Baraka iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Najivunia sana kuwa na yeye.
Na kitu gani ambacho baada ya kumkatalia katalia lakini ikafikia ukamkubali, uliona nini?
Ustaarabu wake, upole, uzuri pia ukichangia. Mwanaume wangu ni handsome.
Ni handsome.
Yeah.
Jamani. Yaani okay, na akukasirika kwa sababu ulimchelewesha, labda alikuwa anataka akuoe mapema sana.
Hapana. Pole pole ndio mwendo.
Kwa wale ambao mfahamu, labda anaweza kuwa ni mtu wa shemeji yetu ni mtu wa aina gani?
Hana mambo mengi, sio mtu wa kirafiki, hana mikokotano.
Okay.
Mwanaume wangu yuko unique, sio kama wanaume wengine. Yani yupo tofauti sana. I love him so much. Yani ni zawadi yangu kutoka kwa Mungu and then I thanks God kwa hilo. Ni mtu mwenye ananielewa, ananipenda pia. Na mengi ya kusema but anajua hilo. Popote ulipo, I love you baby.
Okay. Bana, jamani shemeji, big up sana. Na kitu kingine ambacho mara nyingi sana kwenye ndoa kama hizi, mtu anapokuja kuambia bana kwenye ndoa bana, mimi nataka nikuoe sasa hivi au nataka unioe, panakuwa kuna kidogo kama kuna kabishano. Nataka kufahamu nani alianza kumwambia mwenzie kwamba ni muda mwafaka wa kuingia kwenye ndoa?
Yeye.
Yeye ndo alianza.
Na yeye ndo kanionyesha nini maana ya true love.
Au kumkatalia?
Nilimwambia subiri nijifikirie.
Sasa ulikuwa unafikiria nini mwaka mzima?
Yeah, ndo hivyo.
Na wewe sasa baba, ulikuwa uko tayari sasa hivi kuingia kwenye ndoa, uko tayari ndio umeshakubali.
Akili yako, mwili wako uko tayari kuingia kwenye ndoa?
Yaani niko tayari sababu nina mwanaume sahihi. Mwanaume ambaye yupo tofauti na wengine sana. Yeah.
Na kipi gani ambacho umekipata kwa masomo? Nimeona masomo hapa walikuwa wa kutosha na wamekuzawadia kwa kweli. Kumbe kwenda kwa somo ni jambo la lizuri kweli. Nataka kufahamu kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho umekipata kutoka kwa hao masomo wako?
Mengi zaidi.
Mengi. Kama mfano.
Heshima ndio jambo la lazima.
Na niliongea naye amezungumza hiki hiki ambacho unakizungumza.
Na kuwa na subra na hekima pia. Yeah.
Hivi kwa mtazamo wako namna ambavyo ulikuwa unakuwa, hawa masomo wana mchango mkubwa kwa katika kurahisisha mambo ya ndoa yanakwenda sawa, au kuna sometimes huwa wanazingua?
Wana mchango mkubwa sana.
Kubwa, eh?
Yeah.
Okay. Sasa mbona sisi tunakuwa na story kwamba hawa masomo wanakuwaga wanafundisha watu vitu ambavyo haviko kinyume na maadili. Wanasema watu hivyo. Sasa sijui wakati kule kwenye umeenda kwenye kufundishwa, huku kufundishwa vitu ambavyo viko kinyume na maadili kweli?
Hapana, sio kweli. Somo wangu ni mstaarabu, somo mwenye roho nzuri. Hakuna somo kama yeye. Yeah.
Sababu mwanangi sisi huwa tunasikia wanasema kwamba ukienda kule wanakufundisha sehemu ya siri ambayo watu hawafahamu, hawapajui, na huko ambavyo mnafundishwa inakuwa yani kwanza haviwezi kurekodiwa, wanasema hivyo. Vikirekodiwa ni aibu. Sasa jamani, huwa wanatuambia kwamba ni sawa, lakini maneno mengine wanasema ni vitu vya hovyo.
Unajua binadamu wanaongea sana na huwezi ukakatalia kuongea. Yeah.
Okay. Hebu ndio sasa tumalizie kwenye sherehe yako hii, namna ambavyo umeiona. Kwanza sijui umeridhika na hiki ambacho unakiona hapa, au kuna vitu umekukasirisha au hutaki kusema? Funguka hapo waambie watu.
Oh, nimeridhika, nimefurahi. Thank you to my mom, mama yangu Bimu Masudi Bunduki, kwa mume wangu pia Musa, na kwa kakangu pia Idi Mapoz. Nawapenda sana.
Okay. Na ameridhika kweli kitchen party ifanyike?
Ndio, hatujamaliza bado.
Na mjamaliza, ya kufuata ni ipi?
Inshallah.
Kuna nyingine tena hapa.
Yeah.
Sasa hii nyingine itakuwa kazi gani tena?
Mtaona soon tu.
Msikose kuja hapa. Msikose kuja.
Usijali.
Okay, na vile vile nimeona ndugu upande wa baba, upande wa mama, kweli mambo yalikuwa ni kama kulikuwa mashindishano fulani hivi. Ndugu wa mume wako na wewe kwa upande wako kwa Kimbi wameenda kutambulishwa, mambo yalikuwa vipi?
Mazuri, alhamdulillah, babangu mko ananipenda, mawifi zangu ananipenda. Yeah.
Na shemeji kipindi amekuja nyumbani kulikuwa vipi?
Vizuri. Yeah, nimemtambulisha kwa kakaangu before, kwa mama yangu. Mama kamshika kama mtoto, kamuona mwanae, naye kamuona mama. Paka gisi tukafikia kwenye malengo.
Nzuri sana. Bwana Mwenyezi Mungu, mimi nazidi kuwaombea muweze kuzidi na zaidi, yani muwe na zaidi na zaidi. Tumalizie sasa kwa hili ambalo unakwenda kuishi uko kwenye maisha ya ndoa. Kweli ni kitu kizito. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe namna ambavyo umejiandaa kwa binafsi yako, ukiachana na mafundisho ambayo umepewa, binafsi yako umejiandaa na kitu gani ili usiende kutuaibi, maana tunakuangalia sasa hivi, tunakutazama wewe. Ukituangusha huko, maana yake na sisi ambao tumekuja siku ya leo hapa utakuwa umetuangusha. Tuambie umejiandaa vipi?
Nipo vizuri. Kila kitu namwachia Mwenyezi Mungu. Cha lazima ni kumheshimu mume wangu na kusikiliza kila kitu ambacho anachotaka yeye.
Okay.
Yeah.
Tayari kupunguza marafiki kweli?
Ndio. Yeah. Kila yeah. Yeah. Kitu ambacho hapendi mume wangu na mimi pia sikipendi.
Na BFF hao tunawapiga chini.
Yeah. Yeah.
Hata kwa tunaenda tena, hata kwa tunaenda tena.
Ndio, kwa sababu marafiki wengi sio wazuri na sio kile aliye karibu yako ni rafiki yako. Yeah.
Ni kweli. Unachozungumza ni kweli kabisa.
Yeah.
Maana kuna marafiki ambao bwana twende klabu, twende sijui nini nini, na wanajua umeolewa.
Ndio.
Lakini tu nadhani kwa upande marafiki zako hauna rafiki wa design hiyo. Hao wapo.
No, sina.
Inabidi wakate hao.
Hawana jambo jema.
Yeah, marafiki zangu wa kweli na ambao sio wa kweli wote nawajua. Yeah.
Okay. Bana, mimi sina la ziada. Maswali ambayo mashabiki wamenituma nje kuuliza ni hayo. Ila kama kuna lile ambalo mimi sijauliza na unataka labda ulizungumze, mimi nikuachie mic uweze kulizungumza kitu ambacho mimi sijakuuliza na unataka kweli ukizungumzie, karibu na ukaribishe.
Hapana, sina.
Hauna cha kuzungumza kweli?
No.
Yote nimeyauliza.
Yeah, sio kila kitu naweza nikatia mtandaoni.
Yaani sijaacha kitu.
Yeah.
Bana, mimi ni shukrani sana kwa muda wako ambao umetupatia.
Asante.
Na Platform Show tunakutakia kila la heri kwenye ndoa yako. Pia na shemeji mahali ulipo, Platform Show tunasema dada yetu huyo hapo mtunze vizuri, umheshimu na wewe kama atakavyokuwa na kuheshimu. Ndugu zake wakija nyumbani wapokee. Leo nakuwa kama somo. Jamani, bwana, shukrani sana.
Okay, na Mungu azidi kumbariki mume wangu, amwepushe na vijicho vya husda.
Amina.
Ya, ampe maisha marefu, kila kuna uzito aweke wepesi.
Amin.
Nampenda sana.
Amin. Bana, mimi sina la ziada ndugu watazamaji wa Platform Show. Nimemaliza mwanzo, yaani mwisho wa kipindi hiki ambacho umekitazama mwanzo mpaka mwisho ni mwanzo wa kipindi ambacho utakiona kipindi utakapokuwa tumepost. Hakikisha wewe umefollow mitandao yetu ya kijamii ambayo tunafahamika kwa jina la Platform Show YouTube, mtandao wa X, Facebook pamoja na Instagram tunafahamika kwa jina hilo la Platform Show. Hakikisha una follow ili kuwa unapata update zetu kwa haraka zaidi.